Kuna mtu mwingine atakosa hiyo space juu uko hapo, ukitoka mwingine atapata. Na ni ukweli, life inakuwa hivyo.
Mm.
Once umetoka hapa, mwingine ataketi hapo, sio atakosa mfanyikazi mwingine.
Yeah.
So nikaenda tao, tukapiga na job. Huyo jamaa alikuwa mkali, locks, alikuwa anatengeneza dreadlocks, alikuwa star, ana style mpaka mwenyewe anashtuka, wa.
Uh-huh.
Alafu wajua wateja wanakuanga funny.
Uh-huh.
Wateja wetu wakishazoea mtu ni hivyo. Hata wewe I'm sure kuna mtu ushazoea na kufanya kitu fulani, ukienda kupate mtu mwingine.
It's not the same.
Hey, so mimi nikishika client, naweza shika client moja kwa siku mzima, ametengeneza watu karibu 15. Juu alikuwa hata kutwist style yake ilikuwa very different na mimi. Very fast. Mimi nashika mmoja nao mmoja tumesumbuana. Juu hata style namwekea si taste yake, amenizungusha hii town.
Uh-huh.
Yeah, but hapo nika get a lot of experience.
Mm.
Nika learn a lot from him. The guy alinifunza sana job. Na I think pia ni part of life kukosana. Tukakosana na nili appreciate kukosana naye. Nikapata another salon, nikaenda nikakuwa employed. Nikiwa kwa hiyo salon nika employed, kuna madam alikuja, tulikuwa nafanya working station. Sijui kama mjua mambo ya working station.
Yeah, of course najua Kingston. Uh-huh.
Yeah, tulikuwa tunafanya working station. Huyu hapo kulikuwa kunafanya working station, but mimi sikuwa na uwezo ya kulipa working station, sikuwa na clients. Tao mimi ni mgeni na hata job yangu vile nimekuja nimeonyeshwa nikaa sijui job, na mimi nilikuwa star juzi tu nilikuwa nauza.
Uh-huh.
So
Mm.
nikaambia madam, wewe niandike tu job. Akaniambia hapana, hapa tunataka watu wa working station.
Ah.
Akanipea job, lakini nikasukuma naye kama some few months, ilikuwa 2 or 3.
Yeah.
Madam mwingine akakuja hapo hivyo, unajua sasa mimi nabebwa na upepo juu sina kwangu, niko tu naenda tu venye nakisikia ka opportunity kazuri naifuata.
Yeah. Yeah.
Nikiwa hapo madam mwingine akakam, alikuwa anafanya working station, akaniambia anafungua salon yake, husband wake anamfungulia salon, so kama niko interested za join. Na mimi nilikuwa natamani ni salon mpya. Juu hizi zote nilikuwa na work ni hizi salon zimezeeka hadi kiti mnang'ang'ana nazo.
Ah. Yes.
Hizo standard, yani nilikuwa na standard na feel ndani yangu nataka ya salon.
Mm. Na sasa ulikuwa unaishi na nani? The same lady?
Sikuwa naishi kwake.
Eh.
Huyo lady alikuwa ananipea food narudi kwangu. Nilikuwa nimechukua kahawa, sasa tulikuwa sana jamaa wangu.
Ah, okay. Okay.
So lakini sasa vile nilianza kupiga job sana town, ikakuwa tuwezi patana every time. Juu pia kwa shughuli zake, lazima concentrate na life yake.
Mm.
Nikaenda na huyo madam kwa salon yake mpya.
Yeah.
Tukafanya naye job for like 2 months.
Uh-huh.
Akaniambia hapa mimi nakupea kaa 3 months nikuandike job, after hapo ukiwa umejisimamisha unaweza jichukulia working station.
Wow.
Akanipea challenge 3 months nafaa nikuwe na working station. Nikipiga hesabu tulikuwa nalipa working station 8K. That's a lot of money jo. Utatoa wapi 8K? But nikajichallenge nikamwambia ni sawa. I'll take the challenge. 3 months sawa, I'm okay with it. Nitakuwa nimeanza kulipa. Nikajichocha tu, kapiga naye job 3 months, second month nikakuwa niko in a position ya kuchukua working station. Juu job ilikuwa imegrow.
Wow.
Na mahali nilienda nikaa God.
Eh.
Sikuwa najua online marketing.
Ah.
Nilikuwa nishazoea ni utengeze client ukae hivi aende apatane rafiki yake, umetengeza vizuri wapi?
Yeah.
Hivyo, lakini hakuna ku get client from any other place.
Eh.
Ni unangoja referral na referral na ni ngumu sana.
Yes.
It's a very hard way to take.
Yes. Yeah.
So mahali nilienda kulikuwa na jamaa anapiga picha studio, anaitwa Kelly. Alikuwa na studio kadogo tu, na next to me, next salon kulikuwa na jamaa pia anatengeza nywele, lakini yeye alikuwa akimaliza kutengeza client, namuona ameita jamaa wa kamera, hizi kamera, ameenda huko ampiga picha.
Yeah.
Sasa mimi sielewi nini inaendelea, mbona upige client picha wewe?
Yeah.
Hao client wakusumbui. Yeah, so nikakaa katikati yao, nikataka kujua what's happening, their relationship na anafanya nini hizo picha.
Yeah.
So nikakochiwa na Paul, alikuwa huyo stylist, na mwenye anapiga picha akakuwa willing pia mimi kunijoin, ni join.
Mm.
Juu yes ana ako job.
Mm.
Akinipigia picha nampilipa.
Mm.
So hapo ndio online marketing yangu ilianzia. Ili kick vizuri juu nilikuwa tayari nishaona watu wame make it online, but sikuwa na feel hiyo vibe iko Kenya.
Yes. Yeah.
Juu watu wengi ukiona wana make it ni msee ako US.
Yeah.
So nikaanza hata mimi kupost Instagram na Facebook.
Yeah.
Na Facebook hiyo time ndio ilikuwa imehit vizuri tu. Nikaweka picha, nikapiga clients, ninatengeneza client, tunampiga picha, tunapost.
Mtu anaingia Facebook anaona kuna mtu ametengeza na mahali, wanakam. Nilikuwa napigwa hata 10 calls nikipost tu.
Wow. Wow.
My inquiries zikakuwa mob, bado nikakuwa sasa niko busy excess.
Yeah.
Juu nilikuwa nimechukua working station moja, siwezi handle clients wenye niko nao.
Yeah.
Kwa salon tuko pale, boss akaniambia sasa wewe juu ni kwa salon hawa watu wengine saa ingine hawako free, hawako busy juu pia wao wanangojea the whole system.
Yeah.
Tengeza leo mtu akutumanishie client.
Mm.
So mimi niko na clients wamejaa kwa salon, kila kiti imekaliwa na si client wao, ni wangu. Hadi sasa mwenye salon mahali ni employ, nampea client, si unitengezee huyu. Nitengezee huyu. Ai, akaanza kufeel huyu jamaa anatupeleka mbio.
Mm.
Akaniambia itabidi umeongeza do juu sasa you are busy. Itabidi uchukue kama ni working station mbili ama ulikuwa unalipa extra.
Ah.
Huwezi lipa same na watu wengine. Hao wameketi, wewe uko busy. Haya, nikasikiza, nikamwambia sawa. Alafu nilikuwa unajua huwezi jifanyia kazi kila siku.
Yeah.
Nikamwambia need a lady wa kunisaidia at least kuosha, shampoo girl.
Yeah.
Hakuwa naye kwa salon. Mimi ndio nilikuwa nafanya. Actually hiyo before niingie pale mimi nilikuwa nafanya shampoo boy. Juu hiyo ndio kazi inasonga. Akaniambia ni sawa, ataniletea. Akaleta mara ya kwanza, ya pili akafeel. Huyo dem, unajua mimi sasa ukiniosha nitakulipa. Na yeye ameemploy shampoo girl wa salon. Like yeye ndiye anamlipa tena at the end of the day. So huyu dem anatengeza a lot of money.
Mm.
Akakuwa na issue. Ikakuwa huyo dem akatoka, nikaget another. Mimi nikamwambia acha nilete wangu mwenyewe. Nitaongeza do, ina shida.
Yeah.
Nitaongeza hiyo pesa unataka, nikuwe na mtu atakuwa ananisaidia. Nikaget one lady, na hapo ndio journey yangu sasa ya kuown salon ikafika.
Wow.
Juu ni hapo nilijua kuemploy mtu inakaaje, na tukaanza naye hadi sasa niko naye.
Ah. Wow.
Yeah, tuko naye, tumepiga naye job kama 3 years I think pamoja.
Nice.